Kunyunyizia madawa katika mashamba yetu ni muhimu sana, lakini wakati mwingine hatujui tutanyunyizia nini, tutanyunyizia wakati gani na tutanyunyizia kivipi. Oh, tungepata tu mtaalamu wa kutusaidia.
Nimekuwa nikinyunyuzia na mwishowe sipati matokeo. Natumia pesa nanunua hizo madawa, lakini mwishowe sipati matokeo. Na pia nikipea mwanakijiji anafanya vivyo hivyo na bado sipati matokeo.
Kupulizia dawa kunaweza kuwa changamoto kwa wakulima wengi, lakini AAK Grow wamepata suluhisho, na hivyo tumemwalika Velma Wekesa kutujuza zaidi kuhusu hili.
Na wakulima wengine wanashuhudia changamoto kama za Martin. Ya kwanza ni kugundua kwa kuchelewa mashamba yao imekuwa na ugonjwa, kuchelewa kupiga dawa haitasaidia sana. Changamoto ingine ambayo pia wakulima wanapitia sana ni wakati wa kuchanganya dawa. Dawa nyingi unapata wanapeana kuchanganya kiwango fulani kwa lita 20, lakini unapata mkulima akirudi nyumbani kutoka kwa duka anapata ako na knapsack yake ya lita 16 ama 15. So ile kubadilisha kutoka kwa lita 20 mpaka lita 15 inawaletea tashwishi kidogo. Changamoto nyingine pia wakulima wanapitia sana huku nje ni bidhaa gushi. Unapata wakulima wanapata kuuziwa madawa zisizo halali, wanakuja wanapiga kwa shamba zao siku ya kwanza, wiki ya pili haifanyi. Na madawa gushi pia inaathiri afya ya mkulima na pia mazingira. Na changamoto ya mwisho ni ile kupiga dawa. Kwa mfano, wadudu wengine wanapatikana chini ya matawi. Unaona? Sasa mkulima akipiga na isiende chini ya matawi, mdudu atakufa kweli, Martin?
Haizi kufa.
Hatakufa.
Haya basi, suluhisho iko wapi?
Sisi sasa kama AAK Grow tunaungana pamoja na PCPB kufunza vijana kutoka umri wa miaka 18 hata hadi 60, bora wako na afya nzuri. Tunawapatia hiyo elimu ya kupiga dawa, kupima dawa kwa kiwango ambayo inafaa, kusaidia wakulima kupata dawa ambazo sio gushi, dawa halali. Na pia wanasaidia mkulima kutatua shida ya kama kuna mdudu ambayo mkulima haelewi ni nini, hao wako na hiyo hekima ya kujua huyu ni mdudu mgani ambaye anaathiri hii mmea ama ni ugonjwa gani ambao umeathiri huo mmea. Tunawaita spray service providers. Kwa Kiswahili ni wale wahudumu ambao wanasaidia kupiga dawa pale shambani.
Na mkulima mwenyewe atafanya kazi yote kuhusu kunyunyuzia mimea yake.
Hatafanya kazi. Hatafanya kazi yoyote.
Martin, umesikia kuhusu SSP?
Nimesikia kwa leo. Sijawasikia tena.
Imekufurahisha?
Imenifurahisha sana, ni wazo nzuri sana.
Haya basi, uliza swali.
Au spray service providers. Unaweza funza mkulima akiwa peke yake ama kikundi cha wakulima akiwa amejiunga pamoja?
Tunakusanya wakulima kama kwa hii area yako ya Giakanja ambao wako na hiyo interest ya kukua spray service providers. Huwa tunafunza kikundi ya kuanzia watu 20 hadi 50 na mafunzo inaenda kwa wiki moja. Na tukishafundisha mwishowe tunawapatia cheti na kitambulisho ya kujitambulisha kuwa mimi ni mhudumu wa kupiga dawa.
Umesema kwamba mnawafunza wanaume na kina mama, je?
Kimaumbile wanaweza athirika na kemikali ambayo inapigwa kwa shamba, na ndio posa tunapendekeza wanaume wapige dawa badala ya wanawake.
Kazi yangu itakuwa rahisi kwa sababu mimi mwenyewe siingii kwa shamba tena kunyunyuzia, ni wao watakuwa wanafanya kazi yao juu wana huyo ujuzi.
Sasa Martin na Grace wanaweza kufurahia huduma za mtoa huduma ambaye atakuja akiwa na vifaa vyote vya kujikinga na hawatakuwa na wasiwasi wa kupulizia dawa wenyewe. Mtoa huduma wa kupulizia dawa atawajulisha ni lini ni salama kurudi shambani. Kwa taarifa zaidi kuhusu ni wapi utapata mtoa huduma wa kupulizia dawa wa eneo lako, wasiliana na iShamba kwenye nambari 0711082606.